Karibu sana sana katika sehemu ya 50 ya simulizi yetu nzuri, Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Hasma Salim. Msimuliaji wako ni mimi DirectorOen. Uandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment, na hii ikiwa ni sehemu ya 50. Katika sehemu ya 49 tuliishia pale ambapo Jimmy anaamua kumweleza siri juu ya mama yake, akimwelezea Vicky ambaye ni mpenzi wake, na hata mwisho wa siku wanakubaliana kuweza kwenda aliko mama yake na Jimmy ili Vicky aweze kwenda kumwona. Na tunaendelea. Safari ilikuwa ndefu, lakini wakiwa njiani Vicky akazungumza. Stop. Wote wakageuza vichwa na kumshangaa Vicky mara baada ya kauli ile. Hata Jimmy aliye upande wa kushoto kutoka katika siti ya dereva akashangaa, ageuza uso wake kumtazama Vicky aliyetoa kauli ile. Nimesema simama, akarudia amri ile kwa kauli ya ghadhabu. Natafuta parking madam, na paki, akazungumza dereva huku akipunguza mwendo wa gari hilo. Akaegesha pembezoni mwa barabara kulikokuwa na kituo cha daladala. Naomba gari mumpe Jimmy aendeshe, nyinyi wote mtusubiri hapa kwa muda hadi pale tutakapokuwa tumerejea. Vicky akafungua kinywa chake na kutoa kauli hiyo ambayo wazi ilikuwa na amri ndani yake. Lakini madam, sijaruhusu muda wa majadiliano, nimewaeleza kusema gari apewe Jimmy aendeshe, nyewe wengine mtusubiri hapa. Vicky akazungumza akimpiga kijana aliyeketi pembeni yake ambaye ndiye aliyepewa jukumu la kumlinda. Bila ubishi, dereva na kijana huyo wakashuka ndani ya gari hilo. Hawakuwa na namna, ikabidi washuke bila ubishi, kwani Vicky ndiye aliyeweza kuwafanya waendelee na kazi ama wasiendelee, hivyo ilikuwa ni jukumu lao kumtii. Wakashuka. Jimmy akafungua mlango na kutoka sambamba na Vicky naye. Kisha wakarudi tena kwenye gari ambapo Vicky aliketi upande wa kushoto wa gari hiyo huku Jimmy akiwa upande wa kulia kulipo na usukani. Na wakafunga milango na kuifunga mikanda vizuri mabegani mwao. Kwa nini umefanya hivi Vicky? Jimmy akauliza huku akiingiza gia ndani ya gari hilo. Sikuweza kuamini twende nao sehemu ambayo ilikuwa ni siri kwa yeyote yule kutambua zaidi yetu. Ndio maana nikaamua nifanye vile. Ah, you're so bright. Asante baby. Ila mkali sana wewe, Jimmy akazungumza kiutani akifanya wacheke. Safari iliendelea wakiwa wamewacha vijana wale mahali pale. Muda mchache baadaye gari ikawa imewasili katika jumba kubwa lililojengwa mbali na mji, huku sauti za ndege zikisikika zikisabahi mji huo. Jumba hilo lilikuwa mithili ya gofu, kwani halikuwa limekamilika. Liliezekwa na bati tu, huku madirisha na milango kukiwa wazi. Gari hiyo ikasimama nje ya jumba ama jengo hilo. Tumefika mpenzi, Jimmy akazungumza akishika bega la Vicky aliyelala kuweza kumshtua. Vicky akagutuka kutoka usingizini. Ah, tumefika. Vicky akaachia swali kiuchovu kuuliza huku akitupia macho yake nje ya gari hiyo. Wakafungua mlango na kushuka. Bibi, mbona mna makazi ya watu huku? Vicky akauliza huku akishangaa eneo hilo ambalo halikuwa hata na nyumba moja watu zaidi ya jumba lile lisilokamilika. Jimmy hakujibu lolote zaidi ya kumshika mkono wake na kuanza kuzipiga hatua naye kwenye jumba hilo. Wakazidi kukata kona mbalimbali ndani ya jumba hilo na kupita vyumba mbalimbali, hatimaye akafika kwenye sebule ya jumba hilo. Bado Vicky alikuwa na wasiwasi tele na mshangao moyoni mwake. Ndani ya sebule hiyo kulikuwa na muonekano wa kutowahi kupitiwa na kiumbe yeyote kwa muda mrefu, kwani nyasi ndizo zilikuwa zimetawala katika sebule hiyo. Wakazipiga hatua hadi walipofika pembeni kabisa mwa sebule hiyo. Hapa ndipo mahali anapoishi mama yangu. Kwa usalama wa mama ndio imebidi tutumie mbinu hii. Hapa hakuna mwingine yeyote anayefahamu zaidi ya mimi na daktari aliyenilea. Wewe umeongezeka katika watu tunaoifahamu siri hii. Humu ndani kuna mji mkubwa tu na kila huduma muhimu tumesogeza hapa. Kuna watu wengi wanaishi humu lakini katu hawajui walifikaje. Jimmy alizungumza kumwelekeza Vicky ambaye alikuwa akishangaa muda wote. Maneno yale yalimchanganya mno, kwani mji huo aliokuwa akiusikia kutokea kwenye kinywa cha mpenzi wake hakuwa akiuona zaidi tu ya nyasi fupi fupi ndani humo. Jimmy akachuchumaa huku akitabasamu. Msafara mfupi wa mke wa waziri uliwasili ndani ya hospitali ya taifa Muhimbili.
Kwa sababu hakuwa rasmi sana, hivyo kazi zingine za kujenga taifa ziliendelea. Jovita alishuka ndani ya gari mojawapo ambapo baadaye nyuma yake walimfuata walinzi wake kadhaa, wakaanza kuzipiga hatua kuelekea ndani ya jengo hilo la hospitali. Muda mchache baadaye walikuwa nje ya chumba maalum cha mkemia mkuu. Jovita akawaamuru walinzi wake wamsubiri nje hapo. Wakati Jovita akaingia ndani humo ambapo alimkuta Dr. Isaac akiendelea na shughuli zake. Dr. Isaac akasimama kwa uoga huku moyoni mwake akiwa na wasiwasi tele. Alijua ugeni huo ambao ulikuwa wa ghafla haukuwa na amani upande wake. Hupaswi kuwa mwoga Dr. Isaac, relax. Jovita alizungumza akimtuliza Dr. Isaac huku akitafuta sehemu ya kukaa. Akaketi kwenye kiti. Dr. Isaac, njoo keti, maana unaweza kuanguka kwa kusimama. Nikianza kuzungumza inaweza kutukutia siku nzima hapa hapa, alizungumza Jovita huku akilazimisha tabasamu la uongo usoni mwake. Dr. Isaac huku bado akiwa na uoga akaketi kwenye kiti kilichopo karibu na mke wa waziri ambaye alikuwa akimuogopa kupita waziri mwenyewe. Dokta, nimekuja hapa kwa swala moja lakini yanaweza kuwa mawili kutokana na kadri tutakavyokuwa tunashirikiana kwenye majibu. Jovita alianza kuzungumza huku akimtazama Dr. Isaac. Dr. Isaac akatega umakini kumsikiliza. Kwanza, umefikia wapi kuhusiana na binti yangu kukubaliana na kuidhinisha dawa ya kampuni yangu? Akamtupia swali Dr. Isaac. Bado amesimamia msimamo wake madam, alizungumza Dr. Isaac akitazama macho yake chini. Haiwezekani Dr. Isaac hata mara moja. Lazima swala hili tulivalia kibwebwe, la sivyo mtoto mdogo atatupanda kichwani. Viki namfahamu fika ni binti yangu, huwa akishika msimamo wake basi hakuna kumbadilisha. Jovita akainuka pale alipoketi na kuanza kutembea tembea kwenye chumba kile. Sikia, unajua nini cha kufanya? Cheza pati yako na mimi nitacheza pati yangu. Andaa ripoti smart. Dr. Isaac akayatoa macho pima akishangaa kauli ile. Jovita akamsogelea. Unajua la kufanya. Jovita alizungumza akimwambia Dr. Isaac huku akiondoka. Dr. Isaac alibaki katika bumbuazi kuu. Hakuelewa ni kwa nini yale yote yalikuwa yakitokea. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 50. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 51 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Je, wataka kujua mji huo ambao anaongelea Bwana Jimmy ni mji gani? Na watu wanaopelekwa huko bila wao kujijua ni watu wa aina gani na kwa nini wapelekwa huko? Majibu hayo yanapatikana ndani ya sehemu ya 51. Hivyo usikose kuungana nami kuweza kujua nini kilichoendelea. Lakini pia je, Jovita anamwambia dokta kwamba anajua nini cha kufanya, andae report smart. Report smart ya kitu gani? Na akisema kwamba mwanaye Viki anamfahamu, akishikilia msimamo waga hawezi kubadilika. Atachukua hatua gani Jovita kwa mwanaye ambaye tayari kashajua siri na hataki kwa upande wao? Yote hayo usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Asante.